Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo atafuatana na Mheshimiwa Zakaria Issaay, Mheshimiwa Haran Sanga jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii tena ya kuchangia wizara yetu ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabla sijaenda mbele tu niombe nimwambie ndugu yangu waziri kwamba hasa Gongo la Mboto, kata ya Pugu, Pugu Stesheni na Buyuni limekuwa linajitokeza mara kwa mara na jana peke yake imejitokeza mara mbili. Kwa hiyo naomba kwa umuhimu wake Mheshimiwa Waziri aone namna ya kutumalizia tatizo ambalo ukiliunganisha linaweza kachukua zaidi ya miezi miwili sasa. Kwa hiyo imekuwa ni karaha, na hasa ukizingatia kwamba jimbo langu lina wafanyabiashara wengi, machinga na kadhalika, na umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua, ili tuweze kuvuka ni lazima tutumie umeme. Katika jimbo langu la Ukonga yapo maeneo ambayo kwa sura ya kawaida ya kimipaka yanaonekana kwamba ni maeneo ya jiji la Dar es Salaam, lakini kiuhalisia ni kama tupo kijijini. Kata kama ya Zingiziwa, Chanika na kata ya Pusheni. Hizi ni kata ambazo kama unapita kwenye barabara ya lami kila siku unaweza ukahisi huko nyuma ndiyo maisha yalivyo, lakini huko nyuma kuna misitu. Huko nyuma kuna msitu wetu maarufu wa Zingiziwa. Ukitembelea maeneo yale utakuta zaidi ya mita 100 hakuna miti mikubwa. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba wananchi wa pale wanajikimu kwa kutumia kuni, miti ile kufanya kuni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira hayo mimi ninaamini inatokana na hali ya uchumi wa wananchi wa jimbo lile katika hayo maeneo ambayo wanashindwa kubeba gharama za malipo ya service line, malipo ya umeme. Nitatolea mfano kwa bei za TANESCO kuanzia mita 0 hadi mita 30 ni shilingi 321,000, na kwa mita 0 hadi mita 70 ni shilingi 515,000, na mita 0 hadi mita 120 ni shilingi 796,000 na kidogo. Lakini pia ukienda kwa watu vijijini kwamba pia kuna huduma ya REA, pia utakuta nako mita 0 hadi 30 ni shilingi 27,000, lakini ikizidi hapo gharama zinafanana kama hizi ambazo nimetaja hapo juu. Sasa katika hali ya kawaida ya wananchi wetu hasa pesa hizi ni nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba Mheshimiwa Waziri na kabineti yake hasa na serikali waangalie mpango wa makusudi. Huko nyuma tulikuwa na utaratibu wa mwananchi asiyekuwa na keshi anaruhusiwa kulipia kidogo kidogo. Bahati mbaya ule utaratibu sijui ulifutwaje, ambao sasa haupo. Lakini yapo maneno ambayo yamekuwa sio rasmi. Niseme tu kama mimi ni mtaalamu wa umeme, kwa hiyo haya mambo nayajua. Kumekuwa na taarifa zisizo rasmi kwamba kumekuwa na baadhi ya wananchi waliodhaminiwa kulipa kidogo kidogo wakawa hawalipi. Lakini naamini kwamba inawezekana pia kwenye shirika letu kwa kuna uzembe wa kiutendaji. Maana leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona kwamba kodi za majengo zinalipwa kwa ufanisi kupitia kodi, kupitia bili za umeme tunapoenda kununua unit. Sasa kwa kuwa sasa hivi tulikuwa kwenye hali ya tahadhari na mazingira, na kata hizo nilizozitaja kama zinavyojulikana kijiografia ziko kando kando wa misitu yetu, ningeomba sasa kwa umuhimu wa pekee kwa jimbo langu na majimbo mengine kwamba sasa serikali irudi kwa utaratibu ule wa wananchi kuchangia 25% angalau ya gharama halisi ya kuvutiwa service line, alafu gharama iliyofuata wachangie 2% kila wanapoenda kununua zile unit. Hakika ndiyo njia sahihi ambayo itakwenda sambamba na kunusurisha misitu hasa ya kwetu Kazimzumbwi na kadhalika. Ndugu Naibu Spika, ukiangalia kwa umakini, tukiondoa uvivu wa baadhi ya watendaji wa shirika, tunaweza kujikuta tunafanya vizuri na wananchi karibu wote. Hii ninapozungumza habari miradi ya REA, nashukuru na baadhi ya wabunge wenzangu hapa wanazungumzia umuhimu wa miradi ya REA na umuhimu wa bei za, na wanazungumzia jinsi bei za TANESCO zilivyo juu. Ili tutoke, ni lazima tuweke utaratibu ambao utawezesha wananchi wetu kuweza kulipa kidogo kidogo. Kama ambavyo tunalipa kodi za majengo, tulipe hivyo hivyo. Na mimi ninaamini inawezekana kwa sababu umeme ndio kila kitu. Mheshimiwa Naibu Spika, huko nyuma ilikuwa ili uweze kupika uwe na jiko na uweze kutumia umeme, Ilikuwa inahitajika uwe na matumizi ya wastani wa karenti inayoanzia 15 kwenda hadi 45 wakati wa majiko yale ya pleti na zile za coil. Lakini kwa sasa tumepata teknolojia mpya, tuna majiko madogo yanatumia karenti ndogo kati ya karenti 5 mwisho karenti 12. Kitendo hiki maana yake kinakuja kutupunguzia gharama za uendeshaji. Ni gharama sana kutumia gesi kwa sasa kuliko kutumia umeme kwa kupikia majiko ya kisasa. Ni gharama sana kutumia mkaa na kuni kuliko kutumia majiko ya kisasa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, namuomba Mheshimiwa Waziri, ni ndugu yangu, jamaa yangu wa karibu, aangalie hili jambo kwa umuhimu wa namna hiyo. Sio mara zote tufanye uwekezaji wa kulipa leo. Tumeona uwekezaji mzuri na mkubwa tunaofanya kule kwenye viwanja vya AFCON. Uwekezaji mkubwa sana Arusha na viwanja vingine vidogo vidogo. Tunawekeza kule tukiwa na maana tutapata baada ya kuwa viwanja vimekamilika. Kwa hiyo staili hiyo hiyo tuitumie pia kuwekeza kwa wananchi wetu kwa swala la umeme. Kwa hiyo tusione ubaya kuweka mabilioni kuwawezesha wananchi wetu kupata huduma ya umeme kwa lengo la kuondokana na uchafuzi wa mazingira, lakini pia afya zao. Najua ndugu zangu watani zangu Wasukuma wakati wanatumia yale mabaki ya maji ya chakula cha ng'ombe, kwa kina mama wengi walikuwa wanapata shida ya macho mekundu. Lakini pia hata kwangu kwenye jimbo langu matumizi ya kuni pia yanaleta sababu ya macho kuwa mekundu. Ile ni athari kiafya. Kwa hiyo tuondokane na hiyo hali, hasa kuzingatia kwamba tunatakiwa tubadilike kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, twende kwenye swala ambalo ndio linaonekana lipo kimjini sasa hivi. Tuna ombwe kubwa la bei ya mafuta. Bei ya mafuta inasababishwa na wababe duniani, na Waswahili wanasema pambanapo fahari wawili ziumiazo ni nyika, na sisi tunakubali tunakwenda kuumia. Lakini nilikuwa naiomba serikali kwa makusudi kabisa kwamba sasa ifike wakati ipunguze tozo angalau kwa shilingi 300, na wakati huo iweze kuongeza ruzuku kwa shilingi 300. Utakuta kwamba tunakuwa tumeponesha karibu shilingi 600 kwa mwananchi wa kawaida huko tunakotoka. Mheshimiwa Naibu Spika, utakuwa ni msaada mkubwa sana, na kama unavyojua siku zote baba kwenye mji ndio anabeba gharama za uendeshaji wa maisha ya familia yake nyumbani, ama kama mama ni mwenye mji ndio anabeba gharama zote za uendeshaji wa familia nyumbani. Kwa hiyo niombe tu wizara na serikali kwa ujumla kwa jambo hili ikubali tukijivaa kama ni bomu ama namna gani, lakini tuweze kuvuka. Inawezekana wababe wakaendelea kupigana ikasababisha ongezeko la bei zaidi, lakini sio maana yake tuogope, tupambane kadri hali itakavyokuwa, lakini serikali iangalie katika hayo mazingira. Ndugu Naibu Spika, katika mtazamo wote huu na kwa kuwa tupo hapa kwa malengo yanayofanana pamoja na majukumu ya wabunge ya kuisimamia serikali na kuishauri na kadhalika, serikali pia yenyewe ina majukumu ya kuangalia watu zake. Na ukifanya tathmini ya wabunge tulio wengi humu ndani, wengi tumechangia tukizungumzia haba ya hizi bei na upatikanaji wa huduma. Tafsiri yake ni kwamba wananchi wawakilishi wa wananchi walio wengi tunawakilisha shida ambayo ndiyo maisha tunayoishi nayo kule kwetu. Kwa hiyo naomba kabisa wizara kwa makusudi kabisa ichukulie hata uchangiaji wa wabunge tulio wengi juu ya hoja ya kurahisisha masharti ya wananchi kupata umeme iwe ndiyo dira na uelekeo wa wizara. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishie hapo, naomba kuwasilisha hoja yangu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.